Daima mbele. Sasa kauli mbiu yetu kuelekea mchezo wa Jumapili ni nyepesi sana, na ningefurahi kama tungeisema kwa sauti kubwa ili ujumbe ufike sehemu zote kwamba Manzese leo mmejipanga kwa ajili ya shangwe. Nikisema full house mnaitikia? Eh. Full house? Bado. Bado. Full house? Full house? Waje! Waje! Sasa bila kupoteza muda inabidi nianzie mwisho nirudi mwanzo, kwa sababu ukiangalia kwenye saa zenu hapo ni saa 9 sasa hivi dakika kadhaa, ni muda ambao wachezaji wetu wanajiandaa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi, na sisi Yanga utaratibu wetu hatuwezi kufia kwenye hamasa kama hivi kama hatujazungumza na benchi la ufundi, hatujazungumza na wachezaji wakatuahidi wao wenyewe wanatuandalia nini siku ya Jumapili. Sasa ningeomba tuwe watulivu kwa sababu muda nao umekimbia, na hapa kwenye line tunaye kocha Cedric Kaze. Tungeweza kumleta Nabi, lakini sasa kwa sababu tumemleta Cedric Kaze, ni kocha ambaye wote mnafahamu ubora wake, mnafahamu uzoefu wake. Aje atusalimie na atuambie kwenye benchi la ufundi wametuandalia nini kuelekea mchezo wa Jumapili. Coach Kaze, karibu.
Sana Ali Kamwe.
Coach Kaze, karibu.
Asante sana Ali Kamwe.
Hapa ni Manzese Baharesa, nimezungukwa na maelfu mashabiki wa Young Africans ambao wako tayari kusikiliza benchi la ufundi mmetuandalia nini kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo wasauni wa kwako na wananchi wanakusikiliza kocha.
Asante sana Ali Kamwe. Nilikuwa nataka mbele ya kwanza niwasalimie kwanza mashabiki wa timu yetu pendwa Young Africans, na niwashukuru kwa kuona wameitikia wito wa viongozi katika hili sherehe la leo.
Asante, unaweza kuendelea kocha.
Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunajua umuhimu mkubwa sana wa mechi ya Jumapili katika hii mashindano ya Afrika yenye tumo ndani, pia katika historia ya klabu ya Young Africans kutafuta kwenda kwenye duru ya quarter final. Sasa tunajiandaa kikamilifu, tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa saikolojia juu ya kukabiliana na Monastir. Tunajua kitu gani chenye kimefanyika mechi ya kwanza, tunajua penye tumekosea, tunajua penye tumepatia. Hayo yote tumeshapitia na tunaamini kama kwa uwezo wa Mungu Jumapili tutakuwa na mchezo mzuri wenye hatujaona hapa Young Africa. Kitu kimoja tu tunaomba support ya mashabiki, tunaomba waje kwa wingi sana, kila mtu awe katika
Ndio.
kila mtu awe katika historia yenye itaandikwa hiyo siku ya Jumapili, na sisi tunaamini sisi wachezaji tuko tunajiandaa vizuri na tunaamini kama tutawapatia heshima yenye wanastahili wananchi wote. Asante sana.
Asante sana kocha Kaze, na sisi tusikuchoshe, endelea na program za kuiandaa timu hapo.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Cedric Kaze amesema Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Yaani ile na Mazembe ile cha mtoto. Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Na kwa nini tunaiandaa Yanga ambayo haijawahi kuonekana? Kwa sababu wale Waarabu wametujaribu kwenye mashindano haya ya Afrika, kuanzia ligi ya mabingwa mpaka kombe la shirikisho. Yanga tulifungwa na Al Hilal ya Sudan goli 1-0.
Huyu Mwarabu ametufunga mbili, huu ni mtego na lazima aje aujutie hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuandai timu tu kwa ajili ya kufuzu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufuzu na kulipa kisasi chetu. Mechi haiwezi kuisha 1-0, sisi hatutashangilia 1-0. Tunataka timu ifuzu na kisasi kiwe kimelipwa, si ndio wananchi? Si ndio wananchi?